Hi my people, welcome again to my YouTube channel. I love you guys, I love you. Today I want to talk about wanawake na wanaume. Unajua sasa imefika mahali penye wanawake wanaume wanajiepa, wanaume wanatoroka. Wanaume saa hii hata ukiwapembeleza wakae kwa nyumba, hawawezi kaa kwa nyumba. Sababu ya nini? Wanawake mmekuwa nyinyi wajanja sana, mmekuwa wajanja. Niko ndani na mimi pia ni mwanamke. Tumekuwa wajanja sana, wacha niseme tumekuwa wajanja sana. Tumekuwa wajanja sana. Unajua ni nini? Ikifika mahali penye mapenzi, mwanaume kama amekuoa uko kwa nyumba, wewe ni bibi. Kama amekuoa wewe ni bibi yake, make sure umeprovide bwana yako kila kitu. Unajua nowadays wanawake wamefika mahali penye ikifika mahali pa kwenda kwa bedroom, mwanamke anafika anaambia mwanaume ni mgonjwa, mara anamwambia ako mgonjwa, mara anamwambia ako, yani sijui wanawake mnadanganya, wanawake mnadanganya. Mara unaambia bwana yako uko mgonjwa ho, mara bwana yako akienda mara moja unamwambia unasikia uchungu, mara unamwambia hutaki. Sasa bwana yako ukimwambia hiyo maneno yote, bwana yako uta nini? Utajua atafanya nini? Ataenda nje, na akienda nje utaanza kucomplain eti nini, bwana yangu ameenda nje, amefanya nini? Kumbe wewe ndio mbaya kwa bedroom. Wanawake wacha tukae kwa bedroom watu wazuri. Hata kama yes of course wanaume hiyo ni obvious wanaendanga nje, but wacha to make sure kwa bedroom tuko sawa, kwa bedroom tuko sawa. Sometimes wanawake tunadanganya wanaume sana. Mara unaambia mwanaume uko mgonjwa, ujisikii, yani mara saa zingine unaambia mwanaume uko na masiku zako. Yani unadanganya mwanaume karibu mwezi mzima unamwambia uko na masiku zako, uko na masiku zako. Ama unamwambia kila siku we ni mgonjwa, we ni mgonjwa. Wewe utaassume nini? Wewe vile unaambia bwana yako kila siku uko mgonjwa, uta expect bwana yako atafanya nini vile unaendelea kumwambia hivyo? Si ataangalia nje. Wanawake wacha tufanye hivi. Make sure, yes of course wanaume wanaendanga nje, but make sure kwa bedroom uko sawa. Unajua wanawake wengine wako halas. Mwanaume akitaka chakula yake, mwanamke anamwala, anampigia mdomo. Sasa si mwanaume ataenda nje mahali penye stress itaisha. Ukimwekea stress juu, anaenda nje mahali penye anawekewa stress chini, stress inaisha. Mahali penye anapembelezwa sweetie, kamu nini nini. Wewe ukiwekea bwana yako halas, anatafuta mwenye hawezi muwekea halas. So wewe be careful. Hata kama anaendanga nje, wacha aende na njia mzuri. But asiende nje sababu kwa bedroom uko halasi, unamwambia uko mgonjwa, unamwambia hutaki, unamwambia unasikia uchungu, unamwambia nini. Sasa wewe hakikisha bwana yako ameridhika na wewe. Hakikisha umeweka bwana yako vizuri. Kwa bedroom mambo iko sawa, hata kama atatoka nje. But make sure sana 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 ukipata wanaume wenye wanatokanga nje sana sana, mostly, sijasema ati wote, mostly wanaume mostly wenye wanatokanga nje ni wenye mabibi zao kwa bedroom wanadanganya, mara wanawala.
Mara wanafanya nini, mara wanawaambia wako wagonjwa, mara wanasema hawajisikii, mara sasa hii ni nini? Si mwanaume atakangi stress, stress, stress. Mwanaume atakangi stress, mwanaume anatakanga peace kwa nyumba, eh? Peace kwa nyumba, akae peace kwa nyumba. So sisi wanawake, wacha tuangalie sana wanaume wetu wakikuja kwa nyumba, tuwe tukiwawapea ile mahitaji yenye wanataka, waridhike, hata kama hawataridhika vile, but watosheke na ile mahitaji yenye wanataka. But sasa sisi sometimes unasikia mwanaume, unasikia hata mwanaume amezeeka kabisa, anazeeka ile kuzeeka, but anaenda nje kutafuta mtoto mdogo. Why anaenda nje kutafuta mtoto mdogo? Sababu sometimes kwa bedroom si kuzuri. Unajua mzee hazeekangi, mzee hata akiwa mzee kabisa. Unajua wamama wakizeeka wanaanza ku, unajua wamama wakizeeka hawatakangi maneno ya mapenzi nini kwa bedroom nini, hawatakangi sana. But mzee yeye anatakanga, hata kama kila siku yeye anatakanga. But akiona unamharass, anaangalia nje, hata kama amezeeka, anaangalia nje watoto wadogo. So sisi wamama, wacha tuangalie sana wazee wetu, hata kama wamezeeka, tujaribu kuwapea mahitaji yenye wanataka. Kwa bedroom tucheze kama sisi. Kwa bedroom tucheze kama sisi. So wanawake, wacha tuangalie wazee wetu sana sana. Juu wazee hapo nje wana complain sana, wana complain wamama hawawapatii chakula yao vizuri, hawashibangi. So sometimes sisi wanawake hatupikangi chakula yenye imeiva. Sometimes sisi wanawake, yaani hatupikangi chakula. Yaani sometimes tunawala, sometimes chakula yetu si tamu. Sometimes, yaani na wewe unacheki naye nochegeti abwo rende. Gaki, tiga tobe abasubati, tiga tobe abanto tokoisanekia abasacha baito, yaani ekerengo keria batagete. Tiga omosacha tacha asoe nyomba, alafu anse komwarasi. Ere omosacha atagete endagera yaye aragere aigote, aye ogasete komwarasi, tintageti nini, gose chibesa tong'eti nini. Buna okwarasia omosacha, omosacha akoenda insiko. Kwa maana omanyete abakungu ebare abange, omosacha ere omanyete tari konya gotebwa kende gionsi nini, omosacha atagete omorembe. So, omosacha na omonto okobekwa yaani, tiga ngotebi, nagenda isiko, ko agende isiko na enchera engiya, tagenda isiko achie gotambera ng'a bedroom tari buya, bedroom mang'ana tari buya. So, onye gakogenda isiko, agende na enchera engiya, lakini tagenda isiko achie gotambera ng'a bedroom mang'ana tari maya, igo okong'arasi nini nini, igo ogoteba ore omorwaire kera chinsa, nini nini, totaeti kondageri ng'igote. Yaani, igo bono abasubati tiga tobeke iga amang'ana aya iga. Abasacha baito tobaragerie buna batagete, tobae endagera baigote, igo, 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 amang'ana abe boronge, amang'ana. Abasacha baito ntonya kobarentera obosoku gochia aria isiko bachie korigia abana abake b'esukuru. Yaani tokorenta obosoku sana. Ekero omosacha omonene akoenda isiko korigia omwana bw'esukuru, which means nyomba tari buya, which means nyomba ase nararegete, which means nyomba ase nararegete. So, intwe abasubati tiga torigererie sana nyomba ase abasacha baito ng'aki nyomba nere buya. Monya korengereria gochia iga abwo nimbarentere part 2.